Karibu tena katika sehemu ya pili ya jarida tunapotafuta suluhu hamasa dhidi ya kujitoa uhai. Tupo katika sehemu sasa ya kutafuta dawa na suluhisho. Je, unapomwona mtu yupo katika hali hii, unaweza msaidiaje? Utampiga pambaja ama utamwambiaje? Utamsikiliza atoe kilio chake hadi mwisho na umpe ushauri? Lakini sio wote sisi ni washauri, manake wengine tunapofatwa kumbe moyoni tuna kejeli na kucheka. Baada ya pale unaenda ukisema, ah, yule jamaa bwana hivi na hivi. Lakini je, mtu anapokufuata sasa, hata labda hujuani naye vizuri tu, ama turudi kwamba nyinyi katika maisha yenu ya wanasaikolojia, ni visa gani ambavyo umepatana navyo kando na kazi na ukajipata umemsaidia mtu na maisha yake akapata kuishi tena siku ya pili na ya tatu na milele?
Kwa mwanasaikolojia, kama ambavyo nilisema hapo awali, ni hii ndio maisha yetu. Kuna siku ambayo nilikuwa natoka town naenda pale Thika Road, nikaa na dereva pale mbele, anaongea, tunaongea, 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 nikaweza kumsaidia. Wakati nilikuwa nashuka gari, aliniambia, "Hey boss, nipe namba yako Harrison. Wewe umenisaidia." Manake nilikuwa naenda kuweka hii gari pale, nini nikajitia kitanzi. Unaona, kama singeongea na huyo dereva, maisha yake ingeishia hapo hiyo siku. Na hata pengine angefika na hapo amebeba abiria, hiyo gari enda igongeshe na asababisha ajali kubwa sana. So ni vyema sana hata kwa maisha yetu, ongea na mtu. Ukisikia mtu anataka kwa gari, umekaa tu uone mtu analala tu, ana zile hisia za mwambie amfanyie hivyo, muulize boss, uko sawa kweli? Kuna shida tunaweza ongea.
Achana na mimi.
Akwambia achana na mimi, unasema mwambie ni sawa, lakini kama kuna shida fulani shika namba yangu, unaweza nipigia baadaye ukiwa sawa tuongee. Utakuwa umeokoa maisha. So ni vyema sana uwe na huo roho wa kusaidia bila kujali, maanake kila mtu anapitia hizi shida. Kila mtu ako na shida na shida haziishi. Utakuwa unamalizana na hili, kesho kuna nyingine tena. So na tujitie moyo ili tuweze kunini kuokoa maisha.
Kisa gani kigumu ambacho umewahi pitia na hadi ukamsaidia mtu hadi wa leo wajua kwamba unakaa ukisema nilifanya kazi yangu?
Ni mambo mengi. Kwa shirika la Talk to Mutendwa tunaendanga kwa mashule, kwa Children's Home, na kuna kisa ambacho nilikutana nacho cha mtoto alikuwa wa Children's Home, na niliweza kukaa wakati yenye alikuwa amemaliza shule, so akakuja nikakaa na yeye kwa nyumba yangu. Alikuwa anatafuta kazi, so alikuwa anaenda through depression kwa sababu kila saa alikuwa anakuja ananiambia mambo ya boyfriend wake. Nilikuwa open kwake, nilikaa na yeye kama mama. So anakuja ananiambia boyfriend wake. So nilikuwa nadhani huyo boyfriend ni kijana, sababu kila saa anakuambia ni boyfriend wangu, boyfriend wangu. So siku moja akakuja kuniambia boyfriend ni msichana. So wakati nilipata alikuwa amenielezea history yake kutoka akiwa mdogo, na nikaona baadhi ya mambo mengi yalichangia yeye akue hivyo venye hako. So sikutaka kumjudge sana, ile iko nilimtafutia therapist, kwa sababu mimi alikuwa amenizoea sana, hata tukiketi chini tujadiliana mambo haingekuwa rahisi. Nilimtafutia therapist ili aweze kumuongelesha, na pia sikutaka kuchange stand yake, but nilitaka kama ni hizo shida za kitambo akiwa utotoni ndio zinamfanya akue hata saa hii ako depressed na anakata tamaa ya maisha. Nilimtafutia therapist na aliweza kusaidika na aliweza kupata, saa hii ni mwalimu actually, aliweza kupata kazi.
Hongera kwake.
Yeah, na tunaongeanga tu na naona anaendelea vizuri. Yeah.
Haya, huko kwingine nataka kujua alibadilikaje. Kwa sababu ni swala tata katika taifa hili. Lakini Harrison amezungumzia kusikiliza, kujieleza. Kuna dawa? Mtu ametaka kujua, je, kuna tembe kama Panadol ambayo utapewa umeze, ama wenyewe wanasema Brufen umeze?
Brufen. Sasa dawa ziko. Dawa ziko. Manake ile mtu anataka kujiua, tunasemanga ako kwa ile level ya depression, mood zake ziko chini sana. Huyu mtu hajiamini, ako na low self esteem. Kuna dawa ambazo zinapeanwa, hizo ni za kupandisha Mood yake. Kama alikuwa amejidharau, anasikia sasa amekuwa kama ule mood imepanda kidogo. Kwa kimombo inaitwa serotonin. Serotonin ya hormone chemical. Imepanda kwa mwili, sasa hizo dawa zinapandisha. Lakini dawa huwa hazitoshi. Dawa sio suluhu kamili. Ni sawa utapewa ile tembe, ni sawa utapewa ile tembe na mood itapanda tena. Lakini ukishameza ile tembe, ni vizuri tena uende counseling. Kwa ile mambo ulikuwa unapitia uweze kupata jawabu lake. So dawa inasaidia, lakini pia hata zaidi ya dawa tufanyiwe counseling. Yeah.
Tunaishi nao vipi? Kuna yule amejaribu hakufaulu, sasa hizi anaendelea kuishi. Tunaishi naye vipi katika haya maisha baada ya kuwa mtu ambaye amejaribu kujitoa uhai?
Unaishi nao ukiwatia moyo, ukiwatia ile nguvu, ukiwa encourage. Na pia tuko kwa society yenye hujui nani alikuwa ako suicidal, nani hakuwa suicidal. Ni mzuri tukue na upendo. Hata wakati wenye unatembea tu kwa street, smile mtu. Saa zingine watu wanapitia mambo magumu, mpe tu smile. Na akikusmailia unamchekea, yani unamsalimia.
Smile back.
Hiyo inasaidia. Hata saa zingine ukipitia stress, ukipata tu mtu anakusmailia tu na una smile back, unasikia kumbe huku hii dunia kuna watu wazuri. So tukae kama tunajali watu, wakati yenye tuna handle watu hapa nje, tujue watu wako na shida mingi, mambo ni mingi ambayo tuna handle, so ukuwe patient na watu na ukuwe understanding. Yeah.
Tunafanyaje? Maanake sasa huyu mtu tushamuona hapa nje amejaribu, alikuwa na dhamira na nia ya kutaka kujitoa uhai, lakini hakufaulu.
Kweli.
Kuna yule ambaye amejaribu mara ya kwanza, ya pili.
Ya pili hata.
Tunaishi naye vipi na kumfuatilia kama mwanasaikolojia? Labda huyu amekuja hata kwako kutafuta ushauri na saha.
Mtu kama huyo, manake tunaishi nao, ni vyema sana huyu mtu tukiishi naye kuwa unamuelewa. Kila siku muulize, mpigie simu, waendelea vipi? Leo umekula, asubuhi mtumie ka message, siku yako imekuwa vipi? Kuna kitu kinakusumbua? Kama kuna shida yote nipigie, nije tuongee. So huyu mtu ni vizuri tumuelewe na bila kumjudge ama kumcondemn. So kila saa mpigie simu, muangalie na ambavyo anaendelea bila kumweka hewani kwa watu waone, huyu alikuwa anataka kujinyonga. Tunamuelewa na bila kumtangaza kwa watu wengine. Yeah.
Harrison, lakini saa nyingine unapata matukio ya zamani yanaleta tena kumbukizi katika maisha ya mbeleni, mtu anajipata amerudi katika hali ile ile.
Kweli.
Vipi tunamsaidia mtu kwamba tukio la zamani ambalo labda lilikuwa ndio kati ya zile tuliziita triggers, hata ikatokea tena mbele haitamdhuru tena?
Yeah. Counseling ni kitu ambacho kimedhihirishwa na ikaonyesha kwamba yale mambo ambayo ulipitia kitambo hakuna siku utakuja kuyasahau, lakini utakuwa umepona. Utakuwa umepona na hakuna ile siku utajipata umepona kabisa. Ni mambo ambayo tunapona kila siku, kila siku unaendelea kupona polepole. Itafikia wakati hata upatane na hizo triggers utasema, na kweli leo nimeweza kuhandle mambo vilivyo kuliko jana. So na hakuna siku ambayo utakuwa sawa. So kama wanasaikolojia huwa tunasema tunaishi kwa kila siku. Kila siku tuwe watu ambao tuko wazuri kuliko jana. So hata kama jana ilikuwa shida, kuna triggers unakumbuka, jikumbushe kwamba tomorrow ni siku mzuri, kesho pia itakuwa mzuri zaidi ya leo. Na tutaweza kupona kabisa.
Hakuna jukumu gumu kama kujaribu kumtoa mtoto katika hali hii. Kimimi nahisi hivyo, kwa sababu hawa ni wakiamua wameamua, na kuja unampata tu amejitundika kwenye kitanda, kwenye mti, kwa sababu ambazo nyingine ambazo hata hazieleweki. Unapata mwingine anasema kwamba alinyimwa Weetabix asubuhi na alikuwa anataka kupewa apple. Vipi sasa tunaanza kumtoa huyu mtoto katika zile fikira, na watoto wenzake wanapoishi naye pale nje waweze kumjua kwamba ilikuwa tu kosa, hakuwa kwamba na wala si kosa, labda tu alipitiliwa tu.
Yeah. Kabla mtoto afike hiyo hali ya kujitia kitanzi, ndio ikue, unajua labda hiyo apple tu kukula, hiyo ndio ilikuwa the last attempt, ndio aeze, hiyo ndio ilikuwa the last stage ndio aamue kujitia kitanzi. So kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanyika huko mbeleni, na hilo ni wazo limekuwa, ili ufikie mahali ya kujitia kitanzi, it's a process. Kwa hivyo ni mzuri tukue karibu na watoto. Wakati tunakuwa na karibu nao, kila shida ambayo wanapitia kila siku tunaweza kuelewa. Na pia kama ni marafiki zake ni mzuri uwaeleze tu, huyu tunafaa kumuelewa, Kuwe patient na yeye, ufuatilie mtoto na uweze kumwelewa.
Mtoto Faith. Kesho ndio hapo tunakuchongoa. Tukianza kuchongoana, anza kuchongoana hapo kwamba Faith unataka kujinyonga.
Sasa unajua uko kama wewe ndio caregiver ama mzazi, lazima ufuatilie ile hiyo relationship yako na mtoto, hiyo uhusiano ya karibu ndio atakuwa anaweza kujifungua kila siku, anakwambia hapa mimi nasikia leo, nasikia hivi, nasikia hivi, nasikia hivi, na unaweza unamuencourage, unamtatulia hizo shida. Kama ni kitu yenye ni kitu anapitia, unaweza kumuencourage na kumtatulia hizo shida. Lakini wakati unaacha zi accumulate, utapata tu siku moja tu ya apple ndio atajitia kitanzi, na udhani ni apple, lakini hiyo imekuwa process ndio afikie mahali ya kujitia kitanzi.
Kuna wale wazazi kumradhi kwa hili, wale wazazi ambao hupata watoto ambao labda ni amezaliwa na ulemavu, nataka kumuua na mwenye kujiua kwa sababu anajihisi kwamba ni kama Mungu hampendi. Ushauri wako ni upi kwake? Manake hivi ni baadhi ya visa ambavyo vinajitokeza hapa nje, Faith.
Yeah. So kama mimi ni mzazi ya mtoto ambaye ako na Down syndrome, Leon, na imekuwa ni safari, si safari ambayo ni safari rahisi. Na culturally ukiona ukipata mtoto kama huyo, kuna baadhi ya mambo unaambiwa, kuna kuchekelewa, kuna ile. Lakini nataka ku encourage wazazi ambao wako pale nje, niwaambie upende mtoto wako. Mimi kitu moja kutoka nipate huyu mtoto, wakati ambao nilielezewa nikaambiwa mtoto wako ako na Down syndrome, na pia Down syndrome inakuja na magonjwa mengi, kuna heart problems, kuna vitu mingi ambazo imekuwa ni journey. So nataka ku encourage mzazi, ya kwanza ni ku appreciate every day, ku appreciate mtoto na appreciate every day, na usisikize maneno ya watu pale nje. Unajua watoto wa Down syndrome kuna venye tumacho ni tudogo, so utaambiwa umezaa kama Chinese, utapata comments mingi. Ufunge tu masikio, angalia mtoto wako, penda mtoto wako, mfanyie, msaidie. Sababu hao watoto walemavu ni mama tu ajitoe, usaidie mtoto ambaye ana grow. Kama ni therapy anafaa kwenda, mpeleke, na ukue tu unashukuru Mungu. Kitu ambacho kimenisaidia ni kushukuru Mungu. Naambia Mungu ni asante, uliona ni mzuri nipee mtoto kama huyo. So hata wenye wana nitazama uko nyumbani, ujitie nguvu, usisikize maneno ya watu, na pia kila siku ushukuru Mungu kwa ajili ya mtoto. Wakati ambao unashukuru na una appreciate huyo mtoto, kuna vile unaanza kumuona vingine. Na pia kama wewe ni mzazi, utapata unapenda huyo mtoto sana. Abu ni mtoto ambayo society haijamu accept. Sasa zingine unaweza pata umeconcentrate kwa mtoto mmoja na wengine umesahau. Pia utafute balance vile wote utawapenda, wategee time wote wapende, ndio uweze kukua that uniformity. Unapenda watoto wako wote.
Asante.
Yeah.
Mungu akupe nguvu na baraka tele katika hilo. Swala hili la kujitoa uhai pia limetajwa na wengi ni kwamba ni sheria la jinai. Mtu anaweza fungwa kifungo kwa miaka 2 ama na pia atozwe faini.
Kweli.
Je, ni wakati ambapo tuanze kuiangalia tofauti swala hili? Manake umelifungamanisha na mambo ya matatizo ya kiakili. Naam.
Kweli kabisa. So, jambo ambalo kwa saizi ni makosa ama utafungwa hata kwa kujaribu kujitoa uhai, lakini ningependa hicho kipengee kwanza kiweze kuangaliwa, maanake mtu ambaye anataka kujitoa uhai, huyu mtu ni mtu tumeona ambaye ako na mambo mingi ambayo yanamsumbua sana. Pengine ako na shida za kiakili, nyumbani kuna shida, hana kazi, kuna mtu amefiwa, hizo shida zote. So huyu mtu kumpeleka pale kotini na aweze kufungwa jela, hatujamsaidia. Manake hata akimaliza kifungo atakuja kupata zile shida. Lakini ni vyema huyu mtu akipatikana kama anataka kujitoa uhai achukuliwe na aweze kupelekwa kwa wanasaikolojia. Ni vyema sana siku hizi na aweze kupelekwa pale mpaka treatment centers, kama si ambayo tuko na treatment center inaitwa Chapters Counseling, tuko pale Kangundo Road. So huyu mtu ni vizuri wakishikwa wapelekwe kwa rehabilitation, ama serikali itengeneze mahali ambapo wataweza kupata counseling badala ya kumfunga.
Naam.
Yeah.
Kauli yako ya mwisho kwa mjadala huu mzima ni ipi kwa dakika moja?
Kwa Talk to Mutendwa Foundation tunaenda tukifunza watoto ili to promote mental health.
Tumeangazia sana mental health ya watu wazima na tumesahau na watoto. Na unapata vitu ambazo zinatu affect tukiwa wakubwa zilianzia utotoni. So ni mzuri mashule muangazie ili muweze kufanyia watoto mentorship na waweze kusaidika. Yes.
Asante. Short and precise wenyewe wazungu wanasema. Kwako wewe Harrison, neno lako la mwisho kuhusiana na mjadala huu tunapofunga, tunapomalizia pia wiki ya masuala mazima ambayo yanafungamana na kujitoa uhai, wito wako ni upi kama kauli yako ya kufunga?
Mimi ningesema kama Chapters Counseling and Treatment Center kwamba tuweze kuchukulia mambo ya kujitoa uhai, mambo ya mental health kama swala tutie makini sana, tuweze kuongea, tuweze kufunguka. Na ukijipata maana kama uko na shida mahali, piga simu, tupigie simu, tutaweza kukusaidia. Na kuongea haionyeshi kwamba uko na kasoro. Ni vyema kuongea ili uweze kusaidika. Asante.
Ongea usaidike, kwa sababu unapojifungia ndani ya moyo wako hakuna mtu ambaye anaweza kujua kilichopo ndani ya moyo wako, kwa sababu kimefichwa ndani ya nyama, damu na roho, kiko moyoni. Lakini unapokitoa kutumia ulimi wako, wengi wataweza kukisikia na kukielewa na kuweza kukupatia suluhu, na wewe pia uendelee kuishi zaidi na zaidi, kwa sababu maisha ni adhimu na ni dhahabu ambayo iwapo utaweza kuyalinda na kuweza kuhakikisha kwamba unayafanyia